Ni yangu matumaini hujambo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji wa Focus News Tanzania TV1. Karibu katika Focus Sports News ambapo jicho letu tunaangazia yale yanayojiri katika ulimwengu wa michezo hususan soka. Na kubwa zaidi ambalo tutaliangazia hii leo ni kuhusiana na ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Tutaangazia mienendo mzima ya vilabu vinavyoshiriki ligi hii ikiwemo nafasi ya Namungo, hali ilivyo hivi sasa, lakini vile vile tutaangazia michuano ya soka ya kimataifa, tutaangazia huko barani Ulaya, lakini vile vile tutaangazia pamoja na hayo mengineyo mengi. Ungana nami wako mtangazaji, naitwa Deo Kaji Makomba, nikiwa naye mchambuzi wetu makini kabisa wa soka hapa Focus News Tanzania TV1, si mwingine bali ni Johannes Michael Anko. Anko, tumekutana tena, habari ya leo?
Salama kabisa, kwema.
Kwema kabisa. Na Anko, tukiangazia kwa ujumla ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, tuanzie hapa.
Yes. Yes.
Unaionaje tangu kuanza kwa vilabu hivi vinavyoshiriki ligi hii?
Yes, cha kwanza ni ligi ambayo imekuwa ni bora zaidi. Tumeona mwenendo tangu ambavyo imeanza mwezi wa 8, timu ambazo zimecheza, ubora ambao zimeonyesha, makocha ambao wamezitrain timu zao. Ni timu ambazo zimekuwa ni bora zaidi, ama ni mwenendo wa ligi ambao umekuwa bora zaidi. Hata kocha bora wa mwezi ambaye ametoka Fadlu Davids kutoka katika kikosi cha Simba ni kocha ambaye alikuwa anastahili. Mchezaji bora Jean Charles Ahoua alikuwa anastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi, lakini hata meneja bora wa uwanja hapa tunamzungumzia Ashraf Omar, mmoja wa mameneja bora katika uwanja wa Isamuhyo pale Jenerali ambao wanatumia JKT, ni mmoja ambao wamefanya vizuri sana kwenye mwezi wa 8. Kwa hiyo takriban mwezi wa 8 jinsi mwenendo wa ligi ambavyo umeenda, timu ambazo zimejiandaa, mwitikio wa mashabiki, naona ligi kwangu mimi imeenda vizuri na kila klabu imejipanga haswa.
Unazungumza kwamba ligi imeanza vizuri na kila klabu inajipanga hasa kuweza kuona inafanya vipi katika kindumbwendumbwe hiki cha ligi kuu ya kandanda ya NBC Tanzania bara.
Ndio. Yes.
Hebu tuangazie mienendo ya timu zinazoshiriki ligi hii.
Yes.
Tukianzia kule kusini kwa wauaji wa kusini, Namungo.
Yeah.
Namungo kana kwamba vile hapakaliki pale, na tukiangalia mechi zake mbili za mwanzo haijafanya vizuri na mambo si shwari ndani yake mle.
Yes.
Nini wazungumza Johannes Michael Anko katika jicho lako la kiuchambuzi?
Yes. Yeah, Namungo kwa siku za hivi karibuni ni klabu ambayo imekuwa watu wengi hawaelewi imekumbwa na nini ama inakumbwa na nini ambacho kinaendelea ndani ya klabu. Tunamuona CEO aliweza kujiuzulu ndani ya klabu, lakini kuna tetesi ambazo zilifuata, huenda ataondoka Mwinyi Zahera kama kocha ndani ya kikosi cha Namungo, lakini wao wakaona sio sahihi, wakaweza kumbakisha Mwinyi Zahera na kumuongezea majeshi. Ngawina Ngawina ameenda kujiunga pale, lakini tunamzungumzia mtu kama Shadrack Msajigwa, mmoja wa makocha ambao ni bora zaidi. Lakini tukiangalia kwa mechi mbili ambazo wamecheza Namungo, kuna sehemu ambapo kwa na struggle. Unaenda kukutana na timu ambazo sio bora ama ni timu ambazo hazijaonyesha ubora zaidi. Tunamzungumzia Tabora. Tabora ambao wengi walikuwa na pressure naye. Hajui pre-season amekaa wapi, hajui ni wachezaji gani ambao wamesajili, hajui ni mwalimu gani ambaye atasimamia benchi zima la ufundi. Lakini Tabora hiyo hiyo inaenda kupata matokeo dhidi ya Namungo ambayo imejiandaa vizuri, ina professional coach Mwinyi Zahera, tunamzungumzia kwenye ligi yetu, kila mmoja anamfahamu, amekuja amejiunga na Young Africans, ubora ambao alikuwa nao, wachezaji ambao amewaleta. Kwa hiyo kwangu binafsi kwa Namungo mwenendo ambao jinsi ulikuwa unaenda sio bora zaidi, lakini unaweza ukazungumzia kwamba yule mchezaji ambaye Mwinyi Zahera alimleta Tanzania kufanya makubwa ndio alikuwa anataka kwenda kumharibia kibarua. Hapa tunamzungumzia Heritier Makambo, ni mmoja wa wachezaji ambao alionyesha mchezo bora zaidi ndani ya kiwanja, alisaidia klabu yake ya Tabora kuweza kupata matokeo. Lakini kwa Namungo kwa siku za hivi karibuni imekuwa ni klabu ambayo ina struggle sana. Tatizo ya
Na unadhani tatizo ni nini Anko, katika jicho lako la kiuchambuzi, kwa nini Namungo imeanza kwa kustruggle kama unavyozungumza?
Yes.
Na kama ulivyosema ukizungumzia timu ya Namungo sasa imekuwa na experience kama sio uzoefu katika ligi hii ya kandanda ya Tanzania bara, na kirasilimali pia si haba, iko vizuri, ina kocha mzuri. Nini ambacho inafanya Namungo imeanza vibaya katika msimu huu wa ligi, ingawa akinukuliwa Mwinyi Zahera, head coach wa Namungo, alisema kwamba bado ana uwezo wa kufanya makubwa ndani ya timu hii?
Yes. Kwangu naamini Namungo kupoteza michezo yake takriban miwili, huwa naamini ni hali ambayo inatokea kimchezo. Hakuna klabu ambayo inapanga kwenda kupoteza mchezo. Namungo huenda wamejiandaa kila sehemu, wana wachezaji ambao ni bora zaidi, wana benchi la ufundi ambao ni bora zaidi. Leo hii tunaomzungumzia Mwinyi Zahera alikabidhiwa Namungo msimu wa mwaka jana katikati, lakini jinsi ambavyo aliendesha kila mmoja aliridhishwa na performance yake. Namungo ilikuwa imetoka ina struggle msimu wa nyuma, lakini Mwinyi Zahera alipokabidhiwa karibu takriban nusu ya msimu, klabu ilionekana kufanya vizuri, klabu ilionekana kwamba kuna sehemu ambapo inahitaji kufika. Mwinyi Zahera, management, uongozi wa Namungo kaangalia, yes, kama msimu wa mwaka jana tulimkabidhi kwenye maisha magumu, akaweza kuiendesha timu kwenye nyakati ambazo ni nzuri kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho tunapaswa kumwamini kwa hivi sasa ni kumkabidhi ili jeshi aendelee nalo. Umeona kwamba amefanya vibaya, lakini wao wamefikiria kwamba yes, amefanya vibaya, lakini Mwinyi Zahera kufanya vibaya tumtoe ndani ya klabu? Hapana. Kinachohitajika ni nini? Kinachohitajika tumuongezee watu. Tunaamini Mwinyi Zahera ni mwalimu ambaye ni bora zaidi, tumuongezee walimu ambao watakuwa bora zaidi, huenda akatrain wachezaji wakapata ule muunganiko ambao ni sahihi, basi tukaendelea na ule mwenendo ambao tunaenda nao. Leo hii Namungo wangesema tuweze kuachana na Mwinyi Zahera tuanze upya, ni sasa kocha anayekuja utampa takriban mechi 4 za kujiuliza, huenda akapata pointi 1, asipate pointi 3, lakini mechi hizo 4 unapokuwa na Mwinyi Zahera na unapomuongezea jeshi, huenda akaulie jeshi likaweka uelewa zaidi na kuweza kuamua kwamba ni sehemu gani ambapo tunafika. Hata tukiangalia jinsi ambavyo Namungo anacheza takriban hizi mechi 2 ndani ya kiwanja, sio timu ambayo inaonekana labda inacheza kwa kuharibu mpira, ni timu ambayo inaonekana inasuka mipango yake, lakini eneo la mwisho ndio inakuwa tatizo kwenye finishing. Ni timu ambayo inaonekana ina defense vizuri, kina Erasto Nyoni mmoja wa wakongwe zaidi katika eneo la ulinzi, kina Jonathan Nahimana mmoja wa magolikipa ambao wanaonesha good performance. Tumemwona akiwa na kikosi cha KMC, tumemwona akiwa na kikosi cha Namungo jinsi ambavyo wamefanya vizuri mpaka kwenye michuano ya kimataifa. Jonathan Nahimana ni mmoja wa magolikipa ambao alifanya vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho wameangalia viongozi na kitu ambao wametathmini klabu ya Namungo, bado kuna sehemu ambapo wanaona kwamba akimuongezea Mwinyi Zahera jeshi kuna sehemu ambapo watafika. Hakuna, siwezi nikamlaumu mchezaji wala kulaumu uongozi wowote. Tunatambua mchezo wa soka ni mchezo wa wazi, lazima upoteze, lazima ushinde. Kwa hiyo Namungo kupoteza ni moja ya matokeo ambayo wamepata ndani ya michezo.
Na pengine tukiachana na Namungo, kwa namna ambavyo imeweza kuanza ligi hii ya kandanda ya NBC Tanzania Bara, na macho ya wapenzi wa soka wakiona kana kwamba Namungo imeanza kwa kuchechemea, lakini kulingana na uchambuzi wako ni kwamba pengine ni mwanzo kabisa.
Yeah.
Yawezekana ikafanya vizuri katika siku za usoni na mechi ambazo itakuwa inakutana nazo. Na Johannes, tukiangazia ushiriki wa timu zingine na moja kwa moja turejelee kwa wana TP Lindanda Pamba ya Mwanza, wanakawekamo watoto wa nyumbani hawa ambao kimsingi hawakuwepo kwenye ligi hii kwa muda wa takriban miaka 20 baada ya kushuka miaka ile wakati wa ligi ya Safari Lager, na sasa wamerejea.
Yes. Yes. Ndio. Yeah. Yes. Yes.
Tumeona katika michezo yao ya mwanzo. Unaizungumziaje TP Lindanda wanakawekamo Pamba ya Mwanza katika msimu huu wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara NBC, ambayo Pamba sasa inarudi, lakini ikiwa ni miaka 20 haijaonja ladha ya ligi hii, anko?
Yes. Yes, cha kwanza tunatambua ni Pamba ambayo inakuja haijaonja ladha, lakini wachezaji ambao wapo tayari wameshaonja ladha ambazo ya NBC ambapo vilabu wametokea. Sababu leo tunapozungumzia wachezaji takriban 9 ama 10 kutoka kikosi cha Pamba Jiji, wengi wameshacheza michuano ya NBC Premier League. Kwa hiyo huenda klabu ya Pamba ndio imekuja mpya katika ligi kuu, lakini wachezaji ambao wapo, mwalimu ambao yupo Goran Kopnovic ni mmoja wa walimu ambao wamefanya vizuri sana akiwa na klabu ya Tabora United, wamefanya vizuri zaidi wakiwa na klabu ya Simba enzi hizo.
Naam.
Kwa hiyo kwangu binafsi naamini kwa matokeo ambao wameyapata ya sare mechi mbili mfululizo, mechi ya kwanza Tanzania Prison wanakutana na mwalimu ambaye aliwapandisha ligi. Hapa tunamzungumzia mwalimu Moses, hapa tunamzungumzia mwalimu ambaye amepandisha klabu ya Pamba ligi, lakini tunazungumzia amekutana na klabu ya Dodoma Jiji, mmoja wa walimu ambao ni bora zaidi Mecky Maxime kwenye ligi yetu.
Meki Maxime, naam.
Kwa hiyo kwangu binafsi naamini bado kuna sehemu ambapo klabu ya Pamba Jiji bado inajitafuta. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo wanaweza kaonyesha chochote kitu, wana Mwanza ama jina la Pamba Jiji wao binafsi wanaweza kaa kwamba tumeingia ligi kuu takriban miaka 20 tumemisi. Kwa hiyo timu yetu ni kama mpya imepanda, lakini wachezaji waliopo siamini kwamba ni wapya. Tunamwangalia kina George Mpole, tunaangalia kina mtu, tunamwangalia kina kama goalkeeper Jonas nani Moses Yona, ni mmoja wa goalkeeper ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo Pamba ni mpya imepanda, lakini wachezaji waliopo sio wapya waliopanda.
Na katika mechi zao ulizoziangalia hizi za mwanzo, ingawa tumeona matokeo ya sare na kama ulivyozungumza kwamba ni timu ambayo ina wachezaji ambao wamekuwepo katika ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara NBC, na mwalimu pia ambaye amekuwa akifundisha alikuwa Tabora.
Yes. Yeah. Yes.
Je, katika kuiangalia kwako unaiona Pamba katika uelekeo upi katika majira yake haya mapya kama Pamba Jiji, wana TP Lindanda, wana Kawekamo?
Kwa takriban mechi ambazo nimezitizama, Pamba kuna sehemu ambapo unaona wanahitaji kufika, wachezaji ambao walionao, benchi la ufundi ambao walionalo, support ambayo wanapewa na wana Mwanza ama hamasa ambayo wanapewa na mkuu wa mkoa, ni sehemu unaona kwamba wanapohitaji kufika. Kama championship walifanya vizuri pamoja na hamasa wana Mwanza, basi wanaamini ligi kuu wana uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Tunapozungumzia kufanya vizuri zaidi, sio kwamba ni kuwa na mashabiki tu. Umejipanga vipi? Wachezaji ulionao ni vipi? Kwa hiyo Pamba kila sehemu wamejipanga, mashabiki wana hamasa, wachezaji waliopo wana hamasa, wana Mwanza wanaitikia katika mechi zao. Kwa hiyo kwangu binafsi naamini kwa kiwango ambacho wameonyesha takriban mechi mbili, kuna sehemu ambapo wanahitaji kufika, hususan ligi kuu ya NBC msimu wa 24-25 ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo wamejipanga na wanahakikisha kuna sehemu ambapo wanahitaji kufika. Kwangu binafsi nawaona kwenye top 10 wanaweza kumaliza na kuweza kujihakikishia kwamba wanatafuta hata top 3, top 4, ni sehemu ambazo wanaweza wakagombania kama wakijipanga vizuri na wakahakikisha wamekuja kutafuta ushindani katika ligi kuu Tanzania bara.
Naam, kama watajipanga vizuri na kuhakikisha kwamba wamekuja kutafuta ushindani katika ligi kuu ya Tanzania bara, Pamba
Yeah. Yes.
watakuwemo katika ile top 10.
Yes.
Hii ni kwa mujibu wako wewe. Asante.
Yeah.
Sasa anko, tumeangazia japo kwa muktasari
Yes.
ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, tukiangazia Namungo namna vile ambavyo wameanza, ikionekana wameanza kwa kusuasua.
Ndio. Ndio.
Alikadhalika tumeangalia Pamba ya ugeni kwa maana ya baada ya miaka 20, lakini kwa wachezaji ni kwamba ni wachezaji ambao wana experience ama uzoefu katika ligi hii.
Yes. Takriban miaka 20 ya. Yes.
Kwa hiyo kama ulivyosema, tutarajie kuona pengine mazuri kutoka kwa Pamba.
Yeah.
Katika timu hizi zingine zinazoshiriki ligi kuu ya kandanda ya NBC Tanzania bara, kwa haraka haraka na zenyewe hebu ziangalie namna ambavyo zimeanza msimu huu, kabla hatuja kwenda kuangalia yale mengine yaliyojiri katika dawati letu la Focus Sports News. Anko.
Yes, timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara ni timu ambazo zimejipanga zaidi. Tunamwangalia mgeni kwenye ligi, timu kama ya Ken Gold, moja ambao mabingwa kabisa wa championship wamemaliza nafasi ya kwanza. Kwa hiyo naamini Ken Gold wamekuja vizuri, lakini tunaangalia Pamba ambayo amefuatia. Hawa ni wageni katika ligi ambao wamepanda, lakini ambao wamesalia takriban tukimwangalia JKT, tukimwangalia Tabora, tukiangalia kina KMC, tukiangalia kina Namungo, tukiangalia klabu nyingi ambazo ziko katika ligi kuu ya Tanzania bara, zote ni klabu ambazo ni bora na zote ambazo zimesajili. Takriban ambao tunazungumzia hivi sasa ni timu 6 tu kwenye timu 16 za ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara, ni timu 6 tu pekee ambazo zina makocha wa kizawa, lakini takriban timu zote ambazo zimebakia zina makocha wa kigeni 10 ambazo zimesalia. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo wamejipanga, sio kwamba makocha wazawa labda wamekabidhiwa hizi timu wao ni wabovu, hapana. Kwa hiyo kwangu binafsi naamini kwamba ligi yetu imekuwa ni ligi yenye changamoto, ni ligi ambayo inahitaji viongozi wafanye makubwa, ni ligi ambayo kila klabu inahitaji kuona ni sehemu gani ambapo itafika. Makocha 6 ambao wanatumikia ligi kuu ya Tanzania bara ni makocha ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo kwangu binafsi natazamia kwamba kuona ni klabu hizi ambazo zinafanya vizuri Tanzania bara.
Naam, asante sana naam mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News Tanzania TV1, hewani ni Focus Sports News, jicho letu likiangazia na kuchambua haya yaliyojiri katika michezo hususan kandanda, na tukianza na ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara ya NBC, nikiwa naye mchambuzi wetu hapa studioni mahiri kabisa Anko Johannes Michael akieleza. Na Anko, tumeangazia kuhusiana na kwa muktasari namna ambavyo ligi hii imeanza ya Tanzania bara.
Ndio. Ndio.
Pengine tuachane na hilo sasa, tuangazie hususani michezo ya kimataifa. Hivi karibuni, siku mbili kama sikosei tatu zimepita, tumeshuhudia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam wakicheza mchezo wao wa kirafiki na timu ya Al Hilal
Yes. Ndio. Yeah. Yes. Ndio.
kutoka kule Sudan.
Yeah.
Pengine nini jicho lako katika mchezo ule wa kirafiki, Simba ikiwa inajiandaa na michuano ya kimataifa hususan kombe la shirikisho?
Kwangu natazamia ni klabu ambayo imejiandaa zaidi na ni klabu ambayo imejipanga kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo nategemea kuona kwamba kuna maboresho ambayo yatafanyika zaidi. Tunaitazamia klabu ya Simba jinsi ambavyo wamejiandaa, takriban mechi 6 ambazo wamecheza, mechi 2 ambazo wamecheza za ligi kuu. Tunaona wameanza kufungua dhidi ya Tabora United, alama ambazo wamepata. Wameenda kucheza na klabu ambayo ni changa zaidi, Fountain Gate, alama ambazo wamepata. Lakini kitu ambacho Mwalimu Fadlu Davids aliangalia, huenda hizi ni klabu ndogo ambazo tumekutana nazo. Je, nikitoa wale wachezaji ambao wako national team ama wachezaji tegemezi ndani ya kikosi, afu tunaenda kwenye mechi za kimataifa, ni nini ambacho nitakipata kwenye wachezaji ambao wamesalia? Tumeona amewaangalia bwana mdogo kama Aish Manula, Ladack Chasambi, bwana mdogo ambavyo kwa kurejea sio, lakini kwenye soka letu jinsi ambavyo wamerejea ni kama bwana mdogo, hatujamzoea, hatujamuona kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo kwangu naweza nikamuita kama bwana mdogo, lakini wachezaji ambao wamesalia mpaka hivi sasa kwenye klabu ya Simba ni wachezaji ambao hawaimbwi sana.
Naam.
Tunamuona kama Lionel Ateba, mmoja wa wachezaji ambao wamejiunga na klabu, lakini wengi walikuwa wanategemea kuiona performance yake.
Kutokea Cameroon.
Wangeiona wapi? Kwenye ligi? Hapana. Tunachotegemea kumuona ni kwenye michuano ya kimataifa, mechi ya kirafiki ya kimataifa wamepata performance ambayo wameonyesha, ubora ambao wameutoa. Kwa hiyo kwangu binafsi Mwalimu Fadlu Davids naona kuna sehemu ambapo anahitaji kuitengeneza klabu yake na kuna sehemu ambapo anahitaji kusuka kikosi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna sehemu anaifikisha klabu ya Simba.
Unaiona wapi Simba katika michuano hii ya kimataifa hususan kombe la shirikisho barani Afrika, hasa baada ya misimu hii kuanza ya ligi ya kandanda ya Tanzania bara hapa nyumbani?
Yes, kwangu klabu ya Simba naiona ni sehemu ambapo inajitafuta na ni sehemu ambapo inategemea kufanya makubwa katika michuano ya shirikisho. Wametoka katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wamedondokea michuano ya shirikisho. Kitu ambacho wanahitaji ama ubora ambao wanahitaji kufanya zaidi ni kuwekeza nguvu zao pamoja na akili katika michuano hii. Kama tunahitaji kuwekeza nguvu, tunahitaji kuwekeza akili. Nini ambacho tunatakiwa kufanya? Tunahitaji kufanya usajili ambao ni bora zaidi, tunahitaji kuwa na benchi la ufundi ambao ni bora zaidi, wametekeleza kwa 100%. Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika mpaka hivi sasa ni hamasa kutoka ndani ya wachezaji. Ni nini ambacho watakilipa? Kwa hiyo mimi kwangu binafsi bado naamini wana ubora na bado wataendelea kuonyesha ubora zaidi katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Simba sio klabu ambayo ni ndogo wala sio klabu ambayo ni ya kubeza. Kwenye michuano ya shirikisho huenda ndio klabu ambayo ikawa inaimbwa zaidi kutokana na ukubwa ama ubora ambao imefanya katika michuano ya klabu bingwa pamoja na hatua ambayo imefika katika michuano ya klabu bingwa.
Na tulikimbia haraka haraka kwenda kuangazia michezo hii ya kimataifa na tumeizungumzia Simba hapa hivi punde.
Yes.
Lakini tukirudi tena kidogo nyumbani hapa, tunakumbuka kwamba Azam wa ukamikate hawa wa Dar es Salaam waliondolewa katika michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa kandanda barani Afrika na APR ya Rwanda, timu ya kijeshi hii, na kukawa kumezungumzwa maneno wa chungu tele hapa katikati, na wengine wakijaribu kuangalia kana kwamba Yusuf Dabo amekalia kutikavu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Yeah. Mengi. Yes.
Na sasa taarifa, wakati tuko hapa studioni, tumeona Azam FC wametoa taarifa kutemana, wanasema watoto wa mjini, ama kuachana naye Yusuf Dabo kutoa huduma katika klabu hii ya waokamikate wa Dar es Salaam.
Yes. Yes.
Unataka kuzungumzia nini Uncle Johannes Michael katika uchambuzi wako hususani kwa timu hii ya Azam ambayo sasa imemfungasha virago kocha wake Yusuf Dabo?
Yes, kwangu naweza nikasema ni maamuzi ambayo wamejifikiria management ama ni maamuzi ambayo wamekubaliana kwa pande zote mbili. Tumemwangalia Yusuf Dabo jinsi ambavyo ameanza na kikosi cha Azam FC tangu ametua Tanzania. Kuna wachezaji ambao amewaleta wa Kisenegal ambao ni bora zaidi, ametua na unaweza kusema na ubunifu wake zaidi ndani ya ligi kuu. Kwa hiyo Yusuf Dabo kwangu namtazamia kama ni kocha ambaye mwenye jicho la kitofauti zaidi. Msimu mwaka jana amesaidia klabu ya Azam FC kuhakikisha inamaliza nafasi ya pili katika michuano ya NBC Premier League, lakini msimu huu hawajaanza vizuri. Pre-season ambayo wameifanya pale Morocco ni pre-season ambayo ilikuwa na mwenendo ambao ni bora zaidi. Wametoka Morocco, wametua Rwanda kucheza dhidi ya klabu ya Rayon Sport ya Rwanda pale, wameonyesha ambao sio performance ambao ni bora zaidi. Lakini umetoka kwenye tamasha la Rayon Sport umekuja kucheza na klabu kama na Coastal Union, moja ya klabu ambayo ni bora zaidi ama klabu ambayo inaonyesha vizuri zaidi msimu ambao umetamatika. Inaonyesha upinzani ndani ya kiwanja, inacheza mpira ambao ni bora zaidi. Unamalizana kukutana na Coast, Unakutana na klabu ambayo ni bora zaidi kwa hivi sasa Tanzania, Young Africans. Yusuf Dabo, jinsi ambavyo mbinu yake aliingia nayo ndani ya kiwanja, ubora ambao ameonyesha, sikuweza kuvutiwa na jinsi ambavyo ameonyesha. Lakini tumemalizana hapo, tunakuja kwenye michuano ya klabu bingwa. Umefanya nini? Umefanya kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo Azam FC maamuzi ya kuachana na Yusuf Dabo kwangu naweza nikasema ni kitu ambacho ni sahihi. Kitu ambacho anatakiwa kufanya hivi sasa ni kuanza kusuka benchi jipya la ufundi. Wachezaji ambao waliopo ndani ya Azam FC, ukimtoa leo hii Eva Meza kwenda kuitumikia klabu labda ya Young Africans, kuitumikia klabu ya Simba, ataonyesha ubora zaidi. Tunamzungumzia mtu kama Prince Mpumelelo Dube, ubora ambao alikuwa nao ndani ya klabu ya Azam sio ubora ambao ulikuwa ni zaidi, lakini leo hii tumemwona yuko na klabu ya Young Africans, ubora ambao anauonyesha. Kwa hiyo kitu ambacho amefikiria Azam FC, tuna wachezaji ambao ni bora zaidi. Kwa nini tuna struggle? Tustopishe benchi la ufundi, tuliondoe, tulete mapya, tuone ni nini ambacho kitajiri.
Ndio kusema kwamba Yusuf Dabo pengine uwezo wake umefikia hapo katika jicho lako la kiuchambuzi, na hata kushindwa kuperform vizuri katika msimu huu ikiwemo katika michuano hii ya kimataifa na hata upande wa ligi, ndio maana wamemtema.
Yeah. Yes. Yusuf Dabo siwezi nikaamini kwamba kuna amefeli. Yule ni kocha. Huenda anaweza katoka A amefeli, akaenda B amefaulu. Kwa hiyo Yusuf Dabo tunamtazamia ameweza kukwama katika klabu ya Azam FC, lakini kusema kwamba mbinu ambazo yuko nazo ameishiwa katika elimu yake ya ukocha ni hapana. Wachezaji ambao klabu nyingine ambayo ataenda huenda akafanya kuwa ni bora zaidi ama akafanya kuwa ni mtu ambaye amebadilika kwa asilimia kubwa. Leo hii nikitoa mfano kidogo, tutamzungumzia Nasreddine Nabi akiwa na klabu ya Young Africans, ubora ambao alikuwa anauonyesha takriban Afrika nzima ilitegemea kumuimba, lakini ametoka ndani ya klabu ya Young Africans ameenda kujiunga na klabu nyingine, amepunguza ubora wa kuimbwa. Performance ya wachezaji hapana. Yeye kwake binafsi amestruggle, lakini ametoka kujiunga na klabu, ameenda kujiunga na klabu nyingine pale South Africa, Kaizer Chiefs, ubora ambao ameonyesha bado ana struggle. Kwa hiyo kwangu binafsi huwa siamini kama makocha wanaishiwa mbinu. Ni makocha jinsi ambavyo utawapatia ushirikiano na kocha jinsi ambavyo wachezaji watamuitikia ndani ya kiwanja. Leo hii Yusuf Dabo anaweza akawa amefeli kuifundisha klabu ya Azam FC, lakini akakimbilia kama Namungo, akakimbilia labda Pamba, akakimbilia wapi, akafanya ubora ambao wengi wakashangazwa. Yeah.
Kwa hiyo nadhani kwamba tatizo ni nini hasa?
Tatizo kwa Azam FC bado limejificha. Hauwezi ukajua tatizo liko wapi. Ukiangalia wachezaji ndani ya kiwanja, wana wachezaji ambao ni bora zaidi, wanaonyesha mchezo ambao ni bora zaidi, lakini ukirejea kwa viongozi, viongozi hakuna ambaye ananyimwa stahiki yake, kiongozi hakuna ambaye ana maisha mazuri ndani ya klabu ya Azam FC, wachezaji hakuna ambaye ana maisha mazuri, benchi la ufundi hakuna ambaye ana maisha mazuri.
Wanakwama wapi?
Yaani nyakati ambazo wanapitia hivi sasa Azam FC, kuna sehemu ambapo unaweza ukasema bado kuna kikwazo ambacho hawajakifungua njia. Kwangu binafsi huwa naamini support ya mashabiki huwa ni asilimia kubwa kwenye kuchagiza kuhakikisha klabu inafanya vizuri. Leo hii Azam FC ikiwa na pressure ya mashabiki, ikiwa na mshindikizo wa mashabiki, ina uwezo wa kuperform vizuri. Lakini leo hii tukiwa na pressure ya viongozi, tumeweza kufanya vibaya, tunarejea kambini, viongozi wanatushika mkono, poleni poleni. Hakuna mashabiki ambao wanatuzomea, hakuna mashabiki ambao wana focus kwamba timu yetu ifanye vizuri, wanapeleka pressure zaidi. Sisi tuna relax kama wachezaji. Lakini Azam FC mpaka sasa hivi inachofeli, naweza nikasema kwenye fans nje ya uwanja. Nini ambacho mmekitengeneza? Mna watu ambao kuwapatia pressure, mna watu ambao kuwasukia matokeo. Matokeo sio ndani ya kiwanja. Matokeo siku zote yanaanza kusukwa nje ya kiwanja. Tusione klabu kubwa inafanya vizuri. Inafanya vizuri wapi? Matokeo yanaanza kusukwa nje ya kiwanja. Kwa hiyo Azam FC inabidi wajitathmini nje ya kiwanja kwanza. Licha ya kujitathmini ndani ya kiwanja, lakini nje ya kiwanja wakae wajiulize nini ambacho tunafeli nje ya kiwanja.
Naam, sasa tukiachana na haya ya hapa nyumbani, na sasa hebu tuangazie kimataifa na huko kubwa ambalo lina vavaga naweza nikasema ama ndio limechukua nafasi kubwa katika vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na Osimhen Victor kutimkia Galatasaray ya Uturuki akitema dili la Chelsea na Saudi Arabia.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Ya Uturuki. Yes. Yes. Yes.
Nini tathmini yako ya Osimhen kutimkia Galatasaray na kiacha ya madili mengine na namna ambavyo performance yake umekuwa ukifuatilia katika kandanda la Ulaya?
Yes. Yes, Victor Osimhen ni kijana ambaye tunamtazamia kwa jicho la kitofauti. Tumeona michuano ya AFCON 2024 ambayo imefanyika pale Ivory Coast akiwa na kikosi cha Nigeria, performance ambayo ameonyesha, ubora ambao ameonyesha, ni mmoja wa wachezaji ambaye amepeleka mchango mkubwa katika taifa la Nigeria kuhakikisha kwamba wanaingia katika Fainali ya michuano ya AFCON 2024, lakini ni kijana ambaye pale FC Napoli amefanya makubwa, ni kijana ambaye anaimbwa leo hii.
Italia pale
Yes, Italia ukienda ni kijana ambaye anaimbwa. Kwa hiyo kwangu binafsi kuna madili mengi ambayo aliyapokea mezani. Kuna dili ambayo alipokea Chelsea na kuna dili ambayo ilikuja kutoka Saudi Arabia, ambapo tunaita kwa hivi sasa sehemu ambao unaenda
yenye neema, unaenda kuokota maokoto yako pale vyema kabisa.
yes, unaenda kutoa vibunda kabisa.
Naam,
Victor Osimhen kwanza ameangalia matarajio yake na nyakati ambazo zimebakia. Napoli walikuwa wana option mbili, wampeleke kwa mkopo wa Saudi Arabia, waokote yale maokoto kwao Napoli waweze kuyavunia, au wampeleke Chelsea ambapo akaendelea na performance yake. Lakini Victor Osimhen machaguo yake yakuwa katika kwenda kwenye kikosi cha Chelsea. Tunaona aliweza kuwekewa ofa mezani, aliweza kupelekewa kibunda, bwana Victor Osimhen hela hii hapa, lakini ile moja kwa moja kujiunga na kikosi kwake iliweza kustruggle kwa asilimia kubwa. Kuna nyakati ambazo wanasema Victor Osimhen alikuwa anaonekana kujiunga na klabu ya Chelsea kufanya mazoezi, lakini bwana mdogo alikuwa amejificha nyuma ya kamera, alikuwa endi kutumikia ndani ya kikosi cha Chelsea. Lakini kitu ambacho alikuwa anajiuliza wengi, Victor Osimhen anapoenda kwenye kikosi cha Chelsea, tunakumbuka kuna Nico Williams, mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha
matata
Chelsea pale. Victor Osimhen akienda upeo wake utakuwa wapi? Na mchezaji kitu chochote ambacho huwa anaangalia ni nafasi yake ndani ya kiwanja. Yes, licha ya kwenda kwenye klabu kubwa, yes,
ushindani kwamba nakwenda pale sawa, klabu kubwa, lakini nitapata nafasi ya kucheza, uwezo wangu ukoje?
ndio kitu ambacho yes.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba Victor Osimhen pia alihofu kwenda Chelsea kutokana na kwamba pengine kupata namba pale kwake ingekuwa ni mtihani.
Yes, kwangu binafsi naweza nikasema Victor cha kwanza alichofia anaenda kujiunga na kikosi cha Chelsea, lakini uwezo wake wa namba utakuwa vipi ndani ya kiwanja ndio kitu ambacho kingemsumbua kwa asilimia kubwa. Ameangalia kwenda Saudi Arabia, nikienda Saudi Arabia iwenda kiwango changu kika drop, mimi bado ni kijana, natakiwa nifanye makubwa, yatakiwa niimbwe zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho ameangalia mpaka nyakati za mwisho, kijana hajachukua maamuzi mpaka dirisha la Uingereza pale linafungwa. Kijana kitu ambacho ameamua kwenda kujificha, bora akimbilie Uturuki katika klabu ya Galatasaray kwenda kujificha kuhakikisha kwamba kiwango ambacho alikuwa nacho anaendelea kutumikia ndani ya kikosi cha Galatasaray na anaendelea kufanya makubwa na anaendelea kuimbwa pale Uturuki. Na mapokezi ya Victor Osimhen pale Uturuki watu wamemuitikia kwa hali kubwa, walikuwa wategemei kijana ambaye alikuwa anategemea kwenda Saudi Arabia.
Kakutana na shangwe, mzuko wa mashabiki ule.
Yeah, yani mashabiki wamepata kama surprise. Yes.
Naam.
Yeah, kwa hiyo Victor Osimhen kutokwenda katika kikosi cha Chelsea, cha kwanza amejihakikishia na angalia kwamba performance yangu na nafasi ambayo nitaipata ndani ya kiwanja, lakini napelekwa kwa mkopo. Nikipelekwa kwa mkopo kama nikifeli nitarudishwa wapi? Ama ndo nitastruggle kurudi nyuma zaidi. Tunamuona ameangalia kwamba acha nitimkie Galatasaray nikakiwashe, baada ya hapo kwa mwaka mmoja nione nitarejea England ama nitaenda wapi, ama nitaenda Saudi kwenye maokoto. Kwa hiyo Victor Osimhen naweza nikasema deal la Chelsea amestop kidogo kuangalia nafasi yake na ubora wake ambao atakuwa nao ndani ya kiwanja, lakini Uturuki ameangalia mwitikio wa ligi yao ama ubora wa ligi ama ufuatiliaji wa ligi, lakini ameangalia Galatasaray Uturuki ni moja ya ligi ambayo inafanya vizuri na ni klabu ambayo ipo katika michuano ya Europa. Kwa hiyo wanakutana na klabu kubwa. Tunamwangalia Manchester United yuko kule, tunaangalia vilabu vingine ambavyo viko kule, tunamwangalia Aston Villa. Kwa hiyo kitu ambacho ameangalia Victor Osimhen ni ubora wake na ligi ambayo anaenda kutumikia.
Na anko, sasa umezungumzia kuhusu Ulaya hapa na tukaangazia England, tumemwangalizia Victor Osimhen.
Yeah. Ndio. Yes.
Tukirejea England, ligi ya kandanda ya England
Yes. Ligi pendwa kabisa.
ulimwenguni, kwa haraka haraka unaitizamaje, na hasa pia Manchester United ubora wake kwenye ligi hii?
Yes. Manchester United chama pendwa, chama lenye mashabiki wengi, chama ambalo linafuatiliwa na ni chama ambalo kwa siku za hivi karibuni limekuwa lina struggle kwa asilimia kubwa. Msimu wa mwaka jana Erik ten Hag na vijana wake waliona kuna sehemu ambapo wana struggle, nini ambacho wanatakiwa wafanye msimu ambao unafuata, wakaingia pre-season, sajili ambazo wamezifanya, wachezaji ambao walikuwa nao Ten Hag wakampa kwamba ni nyakati sahihi ya kumpatia muda wa kuweza kuwafahamu vizuri, wakampatia muda, wakampatia nyakati ya kukaa naye. Erik ten Hag performance ambayo alionyesha katika michuano ya pre-season, good performance. Mimi ni mmoja ambao nilikuwa nafuatilia kikosi cha Manchester United wakiwa pre-season, walikuwa wanaonyesha michezo bora, walikuwa wanaonyesha ni klabu ambayo ikirejea kwenye ligi kuu kuna sehemu ambapo wanajitafuta kukaa, lakini takriban michezo minne ambayo wamerejea kwenye ligi kuu ya Uingereza pale, wamecheza michezo minne, wameweza kushinda michezo miwili, Wameweza kupoteza michezo miwili, wamepoteza dhidi ya Brighton, umepoteza dhidi ya Liverpool, lakini michezo ambayo umecheza mingine umeweza kupata angalau alama 3. Kwa hiyo tunaizungumzia ni klabu ambayo bado kuna sehemu ambayo inajitafuta. Brighton moja ya klabu ambayo ni changa katika pale ligi kuu ya Uingereza, lakini na wachezaji ambao ni bora zaidi kutoka Afrika. Tunamzungumzia kama Samuel Adingra, mmoja wa wachezaji ambao anatokea katika taifa la Ivory Coast. Michuano yake ya AFCON, jinsi performance ambayo ameonyesha ni bora zaidi. Kwa hiyo Erik ten Hag na chama lake kuna sehemu ambapo inabidi bado wajitafute kwa asilimia kubwa. Yeah.
Inaonekana viatu vya Sir Alex Ferguson tangu ameondoka hakuna kocha ambaye amepita hapa vimeweza kumwenea.
Yes. Yes.
Na Manchester hii tunayoizungumza sio Manchester ile ya miaka ile.
Ya kipindi cha nyuma.
Ni nini ambacho mpaka hivi sasa inaonekana viatu hivi vya Sir Alex Ferguson, makocha wanaokuja hapa vinashindwa kuwaenea, ingawa Erik ten Hag kidogo kama vile vya muenea enea
Ugumu huwa unakuja jinsi ambavyo ya kuishi na wachezaji. Mwalimu siku zote sio ndani ya kiwanja. Mwalimu ni kama mlezi anavyowalea watoto wake. Kwa hiyo naamini Sir Alex Ferguson jinsi ambavyo alikuwa anawalea watoto wa Manchester United kipindi hicho cha nyuma na jinsi ambavyo alikuwa anamlipa.
wakati wa kina David Beckham, kina Michael Owen, naam.
Yes, kina David De Gea performance yao, yes. Kwa hiyo Sir Alex Ferguson jinsi ambavyo alikuwa anawalea vijana ni mwalimu ambaye alikuwa anaonekana licha ya kuwa mwalimu, alikuwa anaonekana ni kama ni mmoja wa wazazi ambao yes, anaweza kuiendesha klabu, lakini leo hii tunapomzungumzia Erik ten Hag ni mmoja wa walimu ambao wako serious kwenye kazi yake.
Mzazi, naam.
Hataki mizaa, hataki mwalimu labda wa kuchekeshana leo hii labda amefanya hivi, ameenda na sehemu na klabu sehemu fulani ama ametoka na wachezaji. Lakini tukimwangalia Sir Alex Ferguson walikuwa wanamuita Sir. Ni saa, yani unapohakikisha una shida yako inakuumiza ndani ya kiwanja ama una tatizo lako, hiyo ni mwalimu wa suluhisho. Akufundishi ndani ya kiwanja, nenda saa 1 2 3, eneo la katikati naona kama linanipwaya kwa asilimia kubwa, nini ambacho natakiwa nifanye? Sana kuelekeza. Lakini leo hii unapoenda kwa Erik ten Hag anakwambia kwamba mimi nataka nione performance ndani ya kiwanja, sikufundishi mpira. Wewe umeshajua mpira unapokuja kucheza ndani ya klabu ya Manchester ni mtu ambaye unajua mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa asilimia kubwa wachezaji kinaweza nikazungumza kinawatoa mchezoni, ama yeye anatumikia anajua kwamba mimi najua, si mwalimu ameniamini, mimi najua. Kwa hiyo bora ambao nitauonyesha basi mwalimu na yeye ataonekana anajua. Moja ya kitu ambacho wengi hawakubaliana na maneno ambayo aliyatoa Ten Hag ni pamoja ya mchezo wa Liverpool pamoja na Manchester kutamatika. Mmoja wa waandishi waliweza kumuuliza, tunaona Casemiro kutokuwa na performance bora zaidi ndani ya kiwanja na mchezaji ambaye amechangia kwa asilimia kubwa labda kupoteza nyie kwenye mchezo wa leo. Kitu ambacho alizungumza kwamba siwezi nikamlaumu Casemiro. Casemiro ameonyesha mchezo ambao ni bora zaidi, mchezo ambao wa kishindani zaidi. Kwa hiyo ambao ameyafanya ni moja ya matokeo. Sidhani kama ni kauli ambazo kwangu binafsi mwalimu ambazo anaweza kazitoa. Ni bora ushindwe kulizungumzia, lakini ukanayo moyoni kwamba huyu mchezaji ameharibu ndani ya kiwanja, ameharibu. Kama unaogopa kwenda kumchafua kwenye mitandao, kanalo moyoni, nenda muelekeze ndani ya kiwanja cha mazoezi. Lakini unapozungumza kwamba hajaribu mchezo, na kati mchezo siku zote ni mchezo wa watu, mchezo wa wazi, watu wanaotazama kwa nje wanakuwa hawakuelewi mwalimu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado kuna sehemu ambapo Erik ten Hag na vijana wanaendelea kustruggle. Licha ya baadhi ya vijana kuonyesha performance ambayo ni bora zaidi, lakini kuna vijana ambao bado kuna sehemu ambapo mwalimu inatakiwa abadilishe mfumo ama awasuke kitofauti zaidi. Leo hii unapomwanzisha eneo la katikati Casemiro pamoja na Kobbie Mainoo, nini ambacho unategemea? Kama Kobbie Mainoo atakuwa ni mtu siku zote wa kukaba, Casemiro atakuwa ni wa kusambaza mipira, basi angalia ni uwezo gani ambao yuko nao Casemiro au ni uwezo gani ambao yuko nao Kobbie Mainoo. Lakini leo hii unaruhusu Kobbie Mainoo kutoka eneo la katikati kwenda kushambulia. Hapa katikati tuna mtu ambaye sio bora zaidi ama sio mtu ambaye anajiweza. Kobbie Mainoo akitoka eneo la katikati, nini ambacho kitasalia kwa Casemiro? Tukipoteza mpira huku, Casemiro ata uwezo wa kublock mipira hapa? Hapana, kitu ambacho kitasababisha ni Kobbie kutoka eneo la juu kuja eneo la katikati kublock ile mipira. Anapotoka eneo la juu kuja kublock ile mipira katikati, nini ambacho kinatokea? Ama ni nyakati gani ambazo atafika? Kwa hiyo unaona hata magoli ambayo aliyapata Liverpool walikuwa takriban mipira ambayo anashika Casemiro kumwangalia Kobbie Mainoo amekaa katika eneo gani. Unatupa kwenye engo nyingine, Kobbie anakimbilia kwenda kukaba, ukihamishwa mpira Casemiro anakuwa hana mtu wa kumkabia, ama Casemiro anakuwa ni mzito kwenye kufika kwa mtu.
Anakuwa
Kwa hiyo inakuwa bado ni changamoto zaidi. Yeah.
Naam, asante sana Uncle Johannes Michael kwa uchambuzi wako mujarabu huu katika Focus Sports News, na bila shaka mtazamaji wetu atakuwa amepata kitu roho inapenda.
Yeah. Yes. Ndio.
Shukrani sana.
Shukrani sana.
Naam, mtazamaji, kumbuka tu na kufikia hapo ndio tumefikia mwisho ama tamati ya Focus Sports News, ambapo leo hii basi tulikuwa tukiangazia hali jumla ya kuanza kwa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara, ushiriki wa timu zetu kwa ujumla katika ligi hii, vile vile mwenendo wa hali ya Namungo FC ya huko kusini kwa namna ambavyo imeanza ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara ya NBC na matokeo ya kusuasua, na kwa namna ambavyo yaelezwa Mwinyi Zahera akikalia kutikavu. Lakini vile vile tumeangazia ushiriki wa kimataifa, maandalizi ya kimataifa kwa upande wa timu ya Simba ya Dar es Salaam ikicheza mchezo wa kirafiki na timu kutoka Sudani. Tumeweza kuona ni kwa namna gani mchezo ule umeweza kuwaweka katika nafasi ipi wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia tukaangazia kimataifa, Ulaya huko na mengineyo. Kwa muda wote huo ulikuwa nami wako mtangazaji Deo Kaji Makomba. Nikusii tu mtazamaji kuweza kusubscribe katika chaneli yetu na kulike, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele zikiwemo hizi za kimichezo, matangazo mbalimbali ya mechi za ligi ya soka, bila kusahau habari wa chungu tele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.